Mimi ni CD Form Tanzania, karibu kwenye Check Up Stories. Leo tunazungumzia digitali, digital. Watoto 2000 watakuwa wananielewa zaidi kwa sababu wao ndio Gen Z, Gen Zoomers waliozaliwa kwenye kipindi ambacho wanashuhudia kukua kwa sayansi na teknolojia. Tunachokizungumzia siku ya leo ni mtandao wa Jamii Forum umeposti taarifa ambayo inaonyesha gharama ya kuwa na simu janja kwa Tanzania. Ebana, unaambiwa kwamba tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa kwa Tanzania simu janja yenye angalau uwezo mzuri na gharimu wastani wa kati ya shilingi 150,000 mpaka shilingi 300,000. Hivyo hii inamlazimu mwananchi wa kawaida mwenye kipato cha kawaida cha Kitanzania ambacho kina range kwenye shilingi 254,000 kwa mwezi anahitaji kukopa zaidi ya asilimia 4.3 ya pato la mwezi mwingine ili aweze kumiliki simu janja na kuweza kuingia mtandaoni. Hii imekuwa hatari sana na imetufanya Geric Media Live kufuatilia swala hili limekaaje kwa miaka ya hivi karibuni, na tunaiangalia Tanzania, tunaangalia majirani zetu Kenya pamoja na Uganda. Tuanze na +255 Tanzania, ambapo unaambiwa gharama za kutumia internet kwa Tanzania zinakuwa hivi. Kwa wastani wa kipato cha shilingi 253,000 kwa mwezi, ili Mtanzania aweze kutumia mtandao anahitaji kununua kifaa ambacho kina uwezo mzuri wa kuingia kwenye mitandao mbalimbali, ambapo kwa wastani kifaa hicho kinaweza kuuzwa kwa shilingi 150,000 mpaka shilingi 300,000, ambayo hii inakuwa ni sawa na asilimia 108.7 ya kipato chote cha Mtanzania kwa mwezi. Hapo Mtanzania anakuwa amejipatia kifaa kinachoweza kutumia internet, lakini wastani wa bei ya internet kupitia vifurushi mbalimbali ina range kwenye shilingi 1600 mpaka shilingi 1800 kwa GB moja, na kila mteja anatumia wastani wa GB 3.714 ambayo inagharimu kati ya shilingi 5808 mpaka shilingi 6534, ambayo ni sawa na wastani wa asilimia 2.44 ya kipato cha mwezi cha Mtanzania. Kwa hiyo ukichukua asilimia 108.7 ya kifaa cha kutumia internet alafu ukajumlisha na asilimia 2.44 ya gharama za internet kwa mwezi, unapata asilimia 111.1 ya wastani wa kipato cha Mtanzania ndio ambacho kinahitajika ili Mtanzania huyu aweze kuwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia kifaa cha internet ambacho ameweza kukinunua, lakini kupitia vifurushi mbalimbali vya internet. Kwa hiyo Mtanzania anatumia kipato chote na bado inambidi kukopa zaidi ya asilimia 11.1 ya kipato chake cha mwezi ili aweze kumudu gharama hizi za kuingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hao ni sisi wabongo wa Tanzania, lakini tuangalie majirani zetu wa Kenya. Kwanza, wastani wa kipato cha Mkenya kwa mwezi kinakadiriwa kuwa ni 454,000. Kwa hiyo ili Mkenya aweze kutumia mitandao ya kijamii anahitaji kununua kifaa ambacho bei yake ya chini kwa wastani inakuwa ni shilingi 250,000 mpaka shilingi 370,000. Kwa hiyo hii inakuwa ni asilimia 68.3 ya kipato chote cha mwezi cha Mkenya. Lakini pia Mkenya huyu atahitaji kifurushi cha internet ambacho kinakadiriwa kuwa GB moja inapatikana kwa shilingi 1600 mpaka shilingi 2800. Kwa hiyo inakadiriwa angalau kwa mwezi Mkenya anahitaji zaidi ya MB 3072 ama GB 3.072 ambayo inagharimu kati ya shilingi 4770 hadi shilingi 8340, ambayo inakuwa na wastani wa asilimia 1.97 ya kipato cha Mkenya kwa mwezi. Kwa hiyo ukijumlisha asilimia 68.3 ya kifaa cha internet na asilimia 1.97 ya gharama za vifurushi vya internet, unapata asilimia 69.9 ya wastani wa kipato cha Mkenya ndio kinahitajika kwa mwezi ili aweze kuingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo Mkenya huyu anakuwa na zaidi ya asilimia 30 ambazo zimebakia kwenye kipato chake cha mwezi ili kuweza kufanya matumizi mengine. Tuitazame Uganda, ambapo kwa wastani wa kipato cha Mganda kinakadiriwa kuwa ni 259,000 kwa mwezi, na ili Mganda aweze kutumia mitandao ya kijamii anahitaji kununua kifaa ambacho bei yake ya chini kwa wastani ni shilingi 130,000 mpaka 269,000. Kwa hiyo hii ni sawa na asilimia 77.05 ya kipato cha Mganda kwa mwezi. Mganda huyu pia atahitaji kupata vifurushi vya internet ambapo GB moja inakadiriwa kuuzwa kati ya shilingi 1200 mpaka 2440, na kwa mwezi inakadiriwa kwamba anahitaji zaidi ya MB 5222 sawa na GB 5.222 ambayo inagharimu kati ya shilingi 6050 na 12,000, ambayo ni sawa na asilimia 3.48 ya kipato chote cha Mganda kwa mwezi.
Kwa hiyo ukichukua asilimia 77.05 ya kifaa cha internet ukajumlisha na asilimia 3.44 ya gharama za internet, unapata asilimia 80.5 ya wastani wa kipato chote cha Mganda kwa mwezi, ndio kiasi cha pato la Mganda kinachohitajika ili aweze kujiunga na mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kununua kifaa pamoja na vifurushi mbalimbali vya internet. Kwa hiyo anakuwa amebakiwa na angalau asilimia 20 ambazo anaweza akafanyia matumizi mengine. Hizo ni takwimu za nchi tatu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, zikionyesha namna gani ambavyo mwananchi asiye na smartphone anaweza akanunua smartphone yake, lakini pia akanunua vifurushi mbalimbali vya internet ili kuweza kuingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tanzania ndo tunaonekana tuko nyuma zaidi, tukitumia kipato chote cha mwezi, lakini tunahitaji zaidi ya asilimia 10 za kukopa ili kuweza kumudu gharama hizo kwa mwezi mmoja. Maoni yako ni yapi? Tuandikie kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram, jina ni Geric Media Live. Lakini pia unaweza ukacomment hapa, lakini hakikisha kwamba tayari umesubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina hilo hilo la Geric Media Live. Hayo pia unaweza kuniandikia mimi CD Form Tanzania kwenye akaunti zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na X, na mambo yakaenda poa kabisa. Bana, paka wakati mwingine kwenye Check Up Stories. Bye bye.